Ubinafsi, ukabila, kuuza sura wataki.
Waheshimiwa sana wana wa nchi, wana wa Kilindi, wana wa Kikunde, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye amenipa nafasi na kibali cha kuzungumza na ndugu zangu wa Kikunde leo. Kwanza niwaombe radhi. Nawaomba radhi kwa sababu mimi nimefanya kazi ya mageuzi kwa miaka zaidi ya 30. Kuanzia mwaka 1992, yawezekana vijana wengi walikuwa hawajazaliwa. Nawaomba radhi kwa sababu pamoja na kufanya siasa mageuzi kwa miaka mingi na nimezunguka nchi sana, sikumbuki kama nilishawahi kufika mahali hapa. Na nikiri, nimegombea urais, nimeongoza chama hiki, nimezunguka nchi sana, lakini nakiri sikuwahi kufika Kilindi. Nawaomba radhi na nisamehe, sio? Nawaomba radhi kwa sababu leo nimekwenda maeneo mawili ya Kilindi. Na nikiri nikubali, aliyenishawishi nije Kilindi ni Maimuna. Maimuna, tafadhali njoo. Huyu mama ama huyu binti hakuwa mwana Chadema, lakini mimi kwenye safari yangu ya miaka 30 ya siasa, kazi ambayo nilijaribu kuifanya na ninaifanya kwa wivu na nguvu zote, wajibu wangu wa kwanza ni kutambua vipaji na kujenga vipaji vya viongozi wa kesho. Kwa hiyo wako wanaharakati wengi, wengine leo ni mawaziri, wengine wakuu wa mikoa, wamepita kwenye mikono yangu. Maimuna, uchaguzi uliopita ule ambao ulikuwa uchafuzi, alikuwa mgombea wa chama kidogo kinaitwa ADC. Yawezekana alikuwa mgombea pekee wa chama hiki nchi nzima. Baada ya uchaguzi na uchafuzi wote uliofanywa na ma-CCM, nikaona kuna mtu anaitwa Maimuna amegombea jimbo la Kilindi Tanga. Huyu Maimuna ni nani? Kwenye siasa zetu za mageuzi hatumfahamu Maimuna. Kaibukia wapi binti huyu? Chama cha ADC. Nikaangalia kura alizopata Maimuna, nikaangalia kura alizopata mgombea wa Chadema Kilindi. Maimuna kawa wa pili baada ya mwizi wa kura kuwa wa kwanza. Hisia zangu zikaniambia huyu ndo alikuwa mbunge halali wa Kilindi.
Nikakiangalia chama chake, niwie radhi mama, sikidharau chama chako, sijui na wewe ulikula ubwabwa gani. Chama cha ADC hakina ubavu wa kupambana na CCM. Nikasema huyu mtoto huyu anaonekana na karama, anaonekana na kipaji, lakini zaidi kwenye siasa anaonekana anakubalika. Nikamwambia niletee taarifa zako za uchaguzi, akaniletea video, picha, nini. Nikampigia simu, nikatafuta simu yake, nikampigia, nikamwambia njoo ofisini kwangu tuonane. Maimuna akaja, nikamwangalia, mbona kama mtoto, lakini nikiangalia video zake za uchaguzi, vijana, wa mama, wazee wanambeba Maimuna. Nikasema huyu mtoto ana karama ambayo kama hatukuijenga itapotea. Kwa hiyo nikamwambia Maimuna, na kuona una nafasi ya ushindi, wewe ni kiongozi wa kesho, lakini kwa chama ulichokuwa nacho hakina msuli wa kukusukuma ukafika. Kama itakupendeza, njoo Chadema tukupe nguvu, tukusaidie, tuwajenge wananchi wako, kipaji chako, karama aliyokupa Mungu isipotee. Ala akili akakubali ofa, akaja. Kwa hiyo tumekuwa naye Chadema kuanzia mwaka jana, na mwaka huu nikamwambia Maimuna, lazima nitakuja kwenye jimbo lako, nitakuja na viongozi wangu wa kanda, wa chama, wa taifa, tukusaidie kukijenga chama katika jimbo la Kilindi, tulete ukombozi mkoa wa Tanga. Kwa hiyo leo nimekuja Kilindi kwa mara ya kwanza. Nilichokiona Kilindi, mkutano wa kwanza tumefanya pale wapi? Mafisa. Mkutano mkubwa wa ajabu. Tulikuwa tunafikiri mkoa wa Tanga wako nyuma kwa mageuzi. Tuliwakosea adabu, tunawaomba radhi. Nikiwa angani na Lema, nikamwambia Lema, tunafanya siasa Kilimanjaro na Arusha. Uchaguzi wa mwaka 2015 Kilimanjaro tulishinda majimbo 7 katika 9. Mkoa mzima CCM aliambulia majimbo mawili katika 9. Mkoa wa Arusha tulishinda majimbo 7, majimbo 6 kati ya 7. Tulikosa moja tu, la Ngorongoro. Tanga kuna majimbo 12. CCM walikula yote. Kwa hiyo sisi tunapambana kule kuing'oa CCM, huku Tanga mnafuga CCM. Kwa hiyo tukawa sisi tunapeleka lawama kwa wananchi wa Tanga, kumbe makosa ni yetu. Hatukuwaamsha vya kutosha watu wa Tanga, nao wanayatamani mabadiliko, wanahitaji viongozi wawafikie, wanahitaji wagombea wenye busara, wenye akili, wenye karama, wenye kipaji. Maimuna ametufungulia mlango wa Tanga, pigeni makofi. Kwa hiyo Maimuna huyu kwa wengine ni mtoto, kwa wengine ni dada, kwa wengine ni mama, ni mke wa mtu, japo anaonekana mrembo mrembo mdogo, ni mke wa nani? Tutamheshimu kwa ndoa yake, lakini tutamsaidia kujijenga kisiasa. Nimeshatoa maelekezo kwa baraza la kina mama wa Chadema BAWACHA, kwa viongozi wa kanda ya kaskazini chini ya Mheshimiwa Lema na katibu wa kanda ya kaskazini Mheshimiwa Amani, viongozi wa mkoa wa Tanga, jimbo la Kilindi ndio jimbo first choice katika harakati huko tunakokwenda. Hapa tunawekeza. Nikiangalia miongoni mwenu na waona madiwani, Yumkini yawezekana kukawa kuna wabunge vile vile. Kama kuna mtu ana ndoto ya ubunge wa Kilindi, asifikiri Maimuna amemfungia milango, si ndio Maimuna? Aje. Kama kuna mtu, na waona madiwani mna uwezo wa kushinda. Kesho na mikutano mingine mingapi kwenye jimbo lako? Kwa kwenye boma. Wengine watarudi. Ndugu zangu wa Tanga, tukiwa angani na God bless tumetoka jimbo la Kiteto kabla ya kufika hapa. Tumelala Babati, tukafanya mkutano wa kwanza Matui, kisha tukaenda Kibaya, tukaenda mji mwingine sijui hata majina nasahau. Watu wana kiu ya mabadiliko kuliko tulivyokuwa tunafikiri. Sisi tukawa tunawekeza kule Arusha. Kumbe majimbo ya kati huku watu wako vizuri, wanaelewa kuliko watu wa mjini. Ndio sababu nawaomba radhi. Kwa na sisi kuelekea uchaguzi mkuu ujao, tutasongesha sana, tutabanana sana na magamba haya ya kijani huku vijijini, kwa sababu ninyi mmeachwa sana, mmepigika sana, mna kila sababu. Ninyi mna kila sababu ya kuikataa CCM. Anafika hapa naambiwa kuna mwalimu wa shule eti alikuwa anasema uwanja huu usitumike. Ujinga tu. Yaani kuna watu wajinga wajinga. Wewe mwalimu wewe. Unajua mama kakae. Unajua ndugu zangu wananchi wa Tanga, wananchi wa Kilindi, wananchi, kama kuna kitu kibaya duniani ni uoga. Na kitu ambacho nimegundua wananchi wengi mnafanyiwa, mnatishwa sana. Ngoja, eti mwalimu anasema huo uwanja ni wa shule hauwezi kutumika. Dadeki. Ni hivi, kuna maeneo mengine tumekwenda, tunapiga mikutano 7 8 kwa siku. Hatuna Jumapili, hatuna Ijumaa, hatuna Pasaka wala Idi, kwa sababu nchi inahitaji ukombozi. Unakwenda kwenye mkutano, kwa mfano kama hapa, ndiyo anayekuja ni kiongozi wa Chadema, lakini wanaokuja kwenye mkutano huu ni wananchi wote. Niwape mfano wa jana. Jana nilikuwa na mkutano wa mwisho Babati mjini. Uwanja mkubwa Babati pale ni uwanja wa mpira wa halmashauri ya wilaya ya Babati, wa mji wa Babati. Uwanja mkubwa tu. Huko mjini katikati. Mkurugenzi wa halmashauri anakataa kutoa mkutano, kutoa uwanja utumike kwa mkutano wa chama cha siasa kilicho halali. Sina lugha zaidi ya mjinga naweza kumuita. Kisa ni nini? Kisa anahisi kwamba mkutano huo wanahutubia Chadema. Kwa hiyo kwa sababu wanahutubia Chadema tusiwape uwanja. Ni hivi, tumekuja kwenu leo, tunazungumza na wananchi wote. Miongoni mwenu yawezekana wako wa CCM, yawezekana wako wa Chadema, yawezekana wako wa vyama vingine, yumkini wako watumishi wa serikali, wako watumishi wa umma, wako watoto wetu ambao hawajui CCM wala Chadema, wao wanajua kucheza. Mkutano kama huu umeleta watu kwa maelfu. Angalia, ni furaha kwa watu. Watoto wanacheza, wanaangalia ndege, wanaruka, wanafurahi. Sasa anatokea mwalimu mkuu kwa uchizi wake, anaiangalia Chadema tu. Hao ni furaha ya watoto hawa. Hao ni mjumuiko wa maelfu ya watu ambao ndio wanaomlipa mshahara. Uongo kweli jamani?
Watu kama hawa, mimi mwalimu sijui ningemuona nimtafune. Jana Babati, umma mkubwa kuliko huu, tunamwambia mkurugenzi, wasaidizi wangu, mimi niko angani huko kwenye mikutano, wanamwambia mkurugenzi, hawa watu tunawapeleka wapi? Fungua uwanja watu waingie. Mkurugenzi anakataa, anasema hakuna kuingia uwanjani wala ndege haitatua uwanjani. Tukamwambia, wakanipigia simu, niko kwenye ndege, nikamwambia mwambie kama uwanja ni wa babake kweli tutashindwa kutua. Matokeo yake mkutano mkubwa kama huu ukaenda ukafanyika barabarani, pembeni ya barabara kuu inayotoka Dodoma kwenda Arusha. Yanapita malori, masemi trela, mabasi. Kuna watoto wanaangalia mkutano, kuna wazee, kuna kina mama wanapishana na malori hivi, kwa sababu kuna mtu mmoja amelewa madaraka, amekataa wasitumie uwanja, na ninyi ni walipa kodi. Mambo kama haya, ndugu zangu wananchi wa Kilindi, ndio yanayokwaza na kuchelewesha maendeleo ya nchi hii. Lakini nilipokuja nikatua ndani, kwa sababu pale kwenye barabara kulikuwa hakuna mahali pa kutua. Nikatua katikati ya uwanja na nikaacha ndege mpaka asubuhi. Nikamwambia nikute imechukuliwa asubuhi, tutaelezana habari. Peoples. Ndugu zangu wananchi wa Kilindi, tuna kazi ya kufanya. Nina hakika ninyi, sina hakika, mara ya mwisho umeona mkutano wa vyama vya siasa vya upinzani lini? Mwaka huu? Mwaka jana? Mwaka juzi? Sasa hivi mwaka 2016, Lema amegusia kidogo, aliyekuwa mtawala wa nchi, mambo haya haya ya watu wa CCM kulewa madaraka haya. Rais anapoingia madarakani, kitu cha kwanza anaapa kwa mswafu wa dini yake, Muislamu kwa Qurani, Mkristo kwa Biblia. Na anaapa kitu cha kwanza atailinda katiba ya Jamhuri ya Muungano. Katiba ndio sheria mama ya nchi yetu. Katiba ya nchi yetu japo ina mapungufu, lazima tuiheshimu hadi tutakapoibadilisha, kwa sababu ndiyo sheria mama inayotuunganisha wote kama taifa la Tanzania. Katiba ya nchi inaruhusu vyama vingi vya siasa, na kwa sababu katiba imeruhusu, bunge tukatunga sheria ya mwaka 92 ya vyama vya siasa. Inaeleza vyama vya siasa vinafanyaje mikutano, vitatoa taarifa polisi, polisi hawatoi kibali, wanatoa ulinzi. Akaja Magufuli, chuki tuna kiburi cha madaraka.
Kuanzia leo nataka watu wachape kazi. Sitaki kuona mikutano ya hadhara, nafunga mikutano ya hadhara.
Kiburi tu. Tunamwambia wewe baba, wewe mfupi kutoka Chato, unafungaje mikutano?
Ndio nimeshafunga hivyo.
Hey. Sasa akafunga mikutano kama utani, na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama navyo vikatii amri. Na ninyi maaskari mnaharibu saa nyingine. Mnajua kabisa jamaa limevunja sheria, lakini kwa ajili ni rais mnaogopa, mnatibu sheria, mnatii sheria. Anyway, akafunga mikutano. Kwa Tanzania tukafungwa midomo, hofu ikatawala nchi nzima. Haki yenu ya msingi ya kujadili maisha yenu ikazuiwa. Ni hivi Kilindi, siasa kwenu ni maisha, sio starehe. Wanasiasa na siasa ndio inaamua msome vipi watoto wenu. Wanasiasa na siasa ndio wanaamua mpateje maji safi na salama ya kunywa.
Wanasiasa ndio wanaoamua mtembee barabara ya lami ama barabara ya vumbi. Wanasiasa ndio wanaamua wake zenu watibiweje. Wanaamua sheria gani ziwasimamie, ziwakandamize au ziwasaidie. Kwa hiyo siasa kwetu ni maisha. Wanaofanya maamuzi ya maisha yetu ni wanasiasa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kilindi, hampaswi kabisa kabisa kucheza mbali na siasa. Lakini Magufuli yeye alitamani chama chake peke yake ndio kiwatawale kila kitu nchi. Akapongezwa na huyu bwana akanyima uhuru wa kukutana. Angalia leo nimewaambia, angalia ni mfano huu hapa. Tumekuja tu kwenye mkutano, hatuna ugomvi. Hawa polisi na mgambo wamekuja, hawana ugomvi, wanalinda mkutano. Tunazungumza kwa amani, tunacheka na tutatawanyika. Wakati wa Magufuli ukienda kokote, maaskari wamebeba bunduki za moto, wamevaa makofia yale ya vita, yale mahelmet na mabomu ya machozi na magari ya kuwasha. Unauliza, jamani, tuko Ukraine na Kosovo ama tuko Kilindi? Tuko vita gani? Lakini ndio hivyo, Magufuli akafanya ubatili ule, nchi ikaingia kwenye majuto na maumivu makubwa. Watu wakauawa, watu wakapigwa risasi, watu wakanyang'anywa mali, watu wakafukuzwa kazi, waliumizwa watu, sio wapinzani. Hata ndani ya chama chake cha Mapinduzi aliumiza watu. Matokeo yake 2019 uchaguzi wa serikali za mitaa, marais wengine wanajenga demokrasia kwenye nchi zao, yeye anasema nitamaliza upinzani. Umekuwa Mungu? Matokeo yake 2019 wagombea wote wa vyama vya upinzani nchi nzima wakaenguliwa, shauri ya maelekezo ya rais. Ndio leo Kilindi nina hakika asilimia zaidi ya 99 ya wenye viti wa vijiji na vitongoji ni wa CCM. Uongo kweli? Ndio wachagua. Sasa nchi nzima inaongozwa na chama kimoja ambacho kinawatesa wananchi. Tukafika mwaka 2020. Mwaka 2020 uchaguzi mkuu, akatoa maelezo haramu kabisa, kinyume cha katiba.
Mkurugenzi atakaniletea mpinzani na mimi namlipa mshahara, nyumba nampa na gari, aniachie ofisi yangu.
Matumizi mabaya ya nafasi za uongozi. Matokeo yake nini? Akajaza wabunge wa CCM bungeni, wabunge ambao hawana kibali cha Mungu, kwa sababu wengi hawakuchaguliwa na wananchi. Wako wabunge wa CCM kweli walioshinda, ama wangeshinda kwenye majimbo yao, lakini walio wengi hata ndani ya CCM mwenyewe walikatwa kwenye kura ya maoni na walipata namba 1 kwenye maoni ya wananchi. Akajaza wabunge wa chama chake Dodoma, akawajaza kwa hila na ukatili tu. Na mkakati wake, mimi nilikuwa kwenye bunge lililopita, mkakati wake alishapanga na Spika Ndugai na baadhi ya wabunge wa CCM, Waanze kupiga ngonjera kwamba Rais Magufuli ni mtu wa kipekee, aongezewe muda, awe rais wa milele. Na akajua ili afanye hilo lazima aondoe watu wabishi wabishi bungeni, kina Mbowe, kina Lissu, kina Lema, sijui kina nani, atuswage. Alituswaga kweli. Hey, ile jiwe yule alikuwa jiwe kweli kweli. Sasa yaliyotokea yalitokea. Lema ameshaeleza hapa. Wakati anajiandaa sasa, bunge litabadilisha sheria lipitishe kwamba sasa Rais Magufuli wananchi wanamtaka sana, atakuwa mgombea wa milele. Mungu hadhihakiwi. Mungu wa nini? Hadhihakiwi. Wewe hata ukiwa rais wa nchi, hata ukiwa tajiri una dunia yote, kuwa mnyenyekevu kwa Mungu. Akitaka kukupa utukufu atakupa yeye. Usiwe na ukatili kwa watu kafikiri Mungu atakulinda. Kwa hiyo Magufuli alikuwa analindwa na majeshi, sio jeshi. Analindwa na askari wa kumtosha. Yaani Magufuli anakuja hapa, kwanza anatangulia kama mtu 100, 200. Napiga doria hapa wiki. Alafu anakuja na wao na msafara wa nguvu na helikopta 2 juu la kijeshi. Mwanaume anaingia mjini. Mungu akamwambia, brother, hayo majeshi yote hayafai kitu kwangu. Akapigwa na mafua pap. Akiamka chafya tu. Siku ya kwanza ya pili, mbona rais haonekani? Rais haonekani, rais haonekani. Mimi wakati huo napumulia niko Dubai. Nasikia tu rais haonekani, siku ya tatu hajaonekana, waziri mkuu anakwenda sijui anasema rais yuko vizuri, nimeongea naye asubuhi. We, taarifa za nani tumeshapewa saa nyingi, jamaa yuko na drip. Tunasema tu basi Mungu Bwana aliyetoa atajua tu atakavyofanya. Hatuombei mtu yoyote msiba, lakini hatuwezi kuhoji mamlaka ya Mungu. Mungu akafanya maamuzi, akatumalizia kesi. Ndio sababu mnatuona tunaongea leo. Ninyi wote mlifungwa mdomo, uongo? Mlikuwa mnasubutu hata kuzungumza na mwenzio, unaona leo huyu ni polisi labda huyu. Hata mapolisi siku hizi hawabebi tena mabunduki kama zamani, wako huru tu. Hata virungu hawabebi. Sasa ndugu zangu, katika pilika pilika hizo za miaka 6 mwenda zake, vyama vya upinzani vilipigika kweli kweli. Sio kila chama kiliweza kusimama. Vyama vya wenzetu vyote, na kwa kweli sio kwa makusudi yao, kwa mazingira yalivyokuwepo, walishindwa kuhimili vishindo. Kwa kina Lipumba wakanyosha mikono, kina Mrema wakanyosha mikono, kina Cheo wakanyosha mikono, vyote vikawa nao vinaimba mapambio ya Magufuli. Tukabaki Chadema. Chadema tulikomaa tukasema ni bora tuishi, ni bora tufe tumesimama kuliko tuishi tupige magoti kwenye udikteta. Kama sisi hatukusema, yatasema mawe. Kama sisi hatukujivua ufahamu, wananchi wataumizwa sana nchini. Wenzetu walikufa. Msaidizi wangu aliitwa Ben Saanane, aliuawa mapema, yeye alikamatwa mapema tu 2016 17. Leo ni mwaka wa 8, hata nywele yake sijaiona. Lakini tukasema tutakomaa hivyo hivyo. Kwa vile vyama vyote vilifutika wakati wa Magufuli, kimsingi vipo, lakini vipo vipo havipo. Kwa hiyo siasa Tanzania leo Kilindi, tukizungumza siasa ya nchi yetu leo ni mbio za farasi wawili, Chadema na CCM. Kwa hiyo wewe mwananchi ambaye nakuambia ni lazima utambue siasa ni maisha yako, lazima ufanye maamuzi. Unasimama upande upi? Simama na CCM ya hiari yako, ila utambue unasimama na watu walioshindwa kubadilisha umaskini wako.
Unasimama na watu walioshindwa kutoa ajira kwa watoto wetu. Unasimama na watu walioharibu elimu ya nchi. Unasimama na watu waliouza rasilimali za taifa hili. Unasimama na watu ambao wameshindwa kuendeleza wakulima na wafugaji wa taifa hili. Tambua, unasimama na watu walioshindwa kumaliza ugomvi wa Kiteto na Kilindi kwa zaidi ya miaka 30. Nimetoka kote huko Kilindi. Ugomvi wa mpaka miaka zaidi ya 30. Vita vya wakulima na wafugaji, watu wanauana, CCM inaangalia. Au waamue unasimama na Chadema, tunaotetea haki za binadamu. Na chama hiki ndugu zangu sio cha Mbowe, hiki ni chama cha watu. Nilitokea kuwa mojawapo wa waasisi wa chama hiki miaka 32 iliyopita. Tumekipigania chama hiki kwa damu na jasho. Leo kimekuwa chama kikuu cha upinzani Tanzania, kinakubalika kokote. Hiki ni chama chako bure, yaani tunakumilikisha chama hiki. Kila mmoja wetu anayependa haki nchi aone chama hiki ni mali yake na akitumie kuwatafuta viongozi wenye hofu ya Mungu, ili kama sisi baba zao tumeshindwa, hawa watoto wetu hawa kuna marubani hapa. Yaani hawa watoto hawa wakienda shule vizuri, marubani wa helikopta hapa. Sasa hivi natumia mzungu. Huyu mzungu mwezi mmoja mshahara wake dola 10,000. Dola 10,000 ni shilingi milioni 27 kwa siku 30. Si mzungu? Si amesoma? Hawa watoto hawa wana uwezo wa kuwa marubani wa helikopta. Kwa hiyo ndugu zangu, chama hiki nachokiongoza mimi na wenzangu hawa kinasimamia mambo manne. Usiangalie Chadema kwa sura ya Mbowe, iangalie Chadema kwa misingi chama hiki kinasimama. Uwe CCM, uwe Chadema, uwe una chama. Misingi minne ya chama hiki. Wa kwanza, chama hiki kinaamini katika haki za watu. Haki. Haki kwa kina mama, haki kwa watoto, haki kwa wazee, kwa vijana, kwa wakulima, kwa wafugaji, kwa askari wetu, kwa watumishi, haki kwa kila mtu, haki mahakamani. Maandiko matakatifu yanasema haki hunyanyua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wote. Nani miongoni mwenu hapa kwenye uwanja huu ambaye haamini katika haki? Anyoshe kidole juu. Haya, uwanja huu ni nani wanaamini kwamba haki ni jambo la msingi kwenye maisha ya binadamu? Anyoshe kidole juu. Majibu mnayo. Nani kwenye uwanja huu aseme kwamba CCM ni chama cha haki? Anyoshe kidole juu. Hata mchawi yupo. Wale wakada CCM, hoya hoya, vipi? Mbona mnasita? Nyosha kidole, wewe si uko CCM wewe. Jambo la pili, chama hiki kinaamini katika uhuru wa watu. Watanzania mmesongwa songwa sana. Mtendaji wa kijiji anakuzonga, wakata anakuzonga, michango ya shule na kuzonga, michango ya zahanati na kuzonga, maji safi na salama hakuna. Uongo kweli? Why?